Yo, bado niko na wewe kuendelea kukusanua nini ambacho kinaendelea kuhappen kule Canada. Tunaelewa kabisa kwamba mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa kimadini Chunya ameweza kusafiri kwenda kwenye ziara ya maonesho ya kiuchimbaji kule Canada. Sasa wengi wameona hii picha na wameona hii picha hawajui ni nini ambacho kimepigwa hapo na hilo sanamu linamaanisha nini. Sasa ngoja nikufungue kidogo. Hiyo ni sanamu ya Benjamin au sio, anaitwa Beni Horwenja, ni baba wa mgodi mkubwa sana wa dhahabu kule Canada. Sasa kwa nini yeye amekuwa ni baba wa huo mgodi kule Canada? Sasa huyu Beni Horwenja ni nani? Nataka tumjue zaidi. Benjamin Beni Horwenja katika mwaka 1885 mpaka ile 1919 alikuwa mchimbaji wa madini kule Canada. Sasa hadithi yake kwa ufupi ni kwamba 1909 kulikuwa na tetesi za dhahabu ambazo zilikuwa kule Porcupine kule Otariano. Kule kunaita Ontario. Beni alikuwa na rafiki yake Alex, wakapanda treni kwenda huko, wakafika wamechelewa sana, na wakakuta lile eneo ambalo walikuwa wanategemea kwamba watafanya kazi ya uchimbaji, wakakuta watu wote wameshalichukua. Lakini pia hawakukata tamaa, wakaingia mgodini wakaingia kwenye ile migodi ambayo imeachwa, wakaona mwamba una dhahabu inang'aa, visible gold, dhahabu ya kuona kwa macho. Hii ni adimu sana wazee. Lakini pia wakachukua eneo hilo, ndio ukawa ni Horwenja Mine, mgodi mkubwa zaidi wa dhahabu duniani kuanzia hiyo hapo 1910 hadi 1968. Mfanyabiashara Noah Timmins ndiye aliyewekeza pesa kufanya mgodi kuwa wa kisasa zaidi. Kwa nini sanamu liliweza kuandikwa Horwenja au Benjamin Horwenja? Ni kwa sababu ya ugunduzi wake wa bahati uliotokewa zero mpaka kuwa bilionea kwa siku zile za mgodi ulivyoanzishwa, yaani zaidi ya milioni 19 za wakia. Sijui mnaelewa wakia, zile pesa zao zinakuwaga ni nyingi sana za dhahabu. Thamani ni kama US dola 40 bilioni za leo USD hizo tunazungumzia ni pesa mingi sana, yani ni pesa mingi sana. Sasa sanamu hii imetengenezwa lakini imetengenezwa na ipo kule Timmins, Ontario, Canada, mji uliojengwa kabisa kwa sababu ya huo mgodi wa Horwenja, au sio bwana? Endelea kuenjoy zaidi. Kumbuka ndugu yetu kabisa au mwenyekiti au mkurugenzi wa ABT Group of Companies ameweza kufika kule na kuendelea kuchukua matukio akiwa live kabisa kwenye vitu ambavyo tunahitaji kujifunza. Sasa hili somo bwana linatufundisha nini sisi kama wachimbaji kutoka Tanzania? Hadithi ya Beni inafundisha vitu vitatu: bahati, ujasiri. Aliingia mgodini ulioachwa wakati wengine wamekata tamaa. Visible gold, dhahabu ya kuona kwa macho ipo hata kule Geita, kuna sehemu huwa zinatoka sana, lakini sisi tunakuwa kama tuna kauvivu hivi, tunashindwa kujifunza. Sasa leo nakusanua kwamba ukijifunza kuna kitu ambacho wewe utakuwa unakipata. Lakini ishu ya tatu ni kwamba migodi inakufa. Horwenja Mine ilifungwa ile mwaka 1968. Sasa imekuwa tu ni kwamba unaweza kufika pale ukatalii, mazingira safi, ni kama mafundisho hivi, au sio bwana? Kibango kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni ABT Media. Shout out sana kwa mkurugenzi wa ABT Group of Companies kwa kutupatia hizi habari moja kwa moja kutoka kule mjini Canada au kutoka nchi ya Canada, Timmins. You already know, mimi naitwa Wiz wa Watu.